Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Eh bwana, ile nyumba yetu ya Chanika ambayo tunamjengea sister yetu ambaye yuko Uarabuni. Kwa sasa hivi tunafanya soft touch, kwa maana ya tumeingia zoezi la finishing rasmi, na kama unavyoona tushamaliza plaster kwenye ukuta wa nje, lakini na ukuta wa ndani pia. Na sasa hivi tunashusha gypsum, tunashusha mikanda. Kwa kifupi tunaingia ndani kwa ajili ya kuanza kuipodoa. Inshallah baadaye nadhani tutaanza zoezi la kuweka la floor na milango tunavyozungumza kwa sasa hivi ishakuwa tayari inatengenezwa, bado kuja kufiksiwa. Na niliongea mwanzo kwamba kuna ishu ya wayamesha. Wayamesha naozungumzia ni huu hapa ambao nilisema kabisa kwamba utakuja utakaa pale, kwa sababu hii nyumba mwanzo ilikuwa na makosa kidogo ya kiufundi na makosa yenyewe kwa mfano tungesema tuyapotezee yangeleta maafa makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hapo unaona plaster imechelewa. Nilikuwa nataka mwenyewe niwepo na nihakikishe kabisa kwamba hii kreki na idhibiti vipi. Sasa hii kreki nitaidhibiti kwa hiyo waya mesh ambayo nimeinunua, na unaona hapo fundi anapima kwa ajili ya kuikata ili tufanye connection ya hicho ambacho fundi yeye hakukifanya. Kwa hiyo tutaweka waya mesh, tutaukunja kama ambavyo ile kamba ambavyo ilivyowekwa pale ili tupate connection sasa, kwa sababu fundi alichokifanya hakufanya connection baina ya ukuta na ukuta, yeye alijenga tu. Na sasa hivi ndani humu tumeshafanya plumbing, tunaanza kufanya plumbing rasmi, lakini nyumba kwa ujumla nje kote tumeshamaliza plaster na ndani tushamaliza plaster. Kwa na brandering na yenyewe nayo tayari tushafanya brandering nyumba nzima. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni la floor na zoezi la ufungaji wa gypsum ndio linaanza sasa hivi. Gypsum hizo hapo, mikanda hiyo hapo, lakini pia kuna issue ya plumbing. Kwenye issue ya plumbing kwa hapa jikoni kuna hapa, hii ni sehemu ya washing beseni ambayo bado kufanyiwa connection tu ya mabomba, unaona bwana. Na huku chooni pia fundi ndo kama hivi ambavyo unavyoona wanaendelea kwa ajili ya kuhakikisha zoezi zima la plumbing linaenda vizuri. Kwa hiyo tupo vizuri. Tunaposema team Mr House ni timu haswa ambayo imejitosheleza na inafanya kazi kwa for teamwork kabisa. Yaani ni kazi ambayo tunafanya tukiwa kwenye uweredi mkubwa. Tukija huku kwenye choo cha master ndo kama hivi ambavyo unavyojionea. Fundi anafanya finishing au anaweza kusema anafitisha zile bomba pamoja na mambo mengine mengine accessories zake ili mfumo wa maji kwenye hivi vyoo viwe vizuri. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinachofanyika kwa sasa hivi. Mfumo wote wa bomba huu hapa. Pale nadhani kutakuwa ni shawa ile pale. Hizi ni sehemu za bomba, hii ni sehemu ya bomba ya kawaida. Kwa hiyo mambo yote yanaenda vizuri. Hii hapa ni sehemu ya choo ambayo tutaiseti kabisa leo, bomba yake itatokeza kwa juu. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Ile pale ni sehemu ambayo ya maji ya kutolea ya kuogea. Bwana mdau wangu, wewe ambaye unanifuatilia kila siku, mimi nikupe ushauri na nikuelekeze tu kiufundi kwamba kila kitu kinawezekana ukifanya na Mr House Decoration. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe mdau wangu unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Sasa nataka nitoke nje ili nikuonyeshe mikato ya nje ya nyumba namna ambavyo ilivyo, lakini nitaomba tutokee kwa barazani ndio itakuwa poa zaidi. Hii ni sehemu ya baraza na hiki ni choo ambacho tulikitengeneza sisi wenyewe. Nadhani kwa wadau ambao wananifuatilia niliwapa more information kuhusiana na hiki choo. Ni choo ambacho hakijai, ni choo ambacho ukiweka umeweka, ni choo cha kudumu na hakili space kubwa. Kwa mfano hii nyumba ina eneo dogo, kwa hiyo tumeamua kumwekea choo hiki cha kisasa ambacho hakijai maji. Yani ukiweka hiki hauiti tena gari la maji machafu, ukiweka umeweka. Kuna mfumo wa mawe hapa ambao kazi yake ni kunyonya maji yanayoingia humu ndani. Na kitu kingine pia ni nyumba ambayo huku ni ubavuni, na kama ambavyo unavyoona sehemu ya plumbing zote hizi zishatolewa kwa ajili ya sehemu za chemba na nini zote hizi huku. Kitu ambacho bado kingine ni kufanya koplo, kunyoosha koplo. Hilo ni zoezi ambalo na yenyewe nalo linafuata baada ya hapa, lakini mifumo yote ya nyuma hii iko fresh kabisa. Nadhani unaona hizi ni sehemu ambazo na tumeiotesha na skirting hii ambayo unaiona hii ni skirting ambayo Baadaye huku itakuwa kuna sasa hivi kuna option nyingi, unaweza ukaweka tanga stone, unaweza ukaweka tiles au unaweza ukapaka rangi, lakini rangi sishauri sana kwa sababu rangi inakosa kawaida ya kuingia uchafu kwa haraka. Ukiweka tiles inakuwa ni better zaidi kwenye hizi skirting zako. Kwa hiyo huu ndio mfumo mzima wa nje wa hii nyumba. Alhamdulillah, kwa tulipofikia sio pabaya, na kama nilivyozungumza kwamba kesho rasmi tutaanza kuweka rafu floor, na nikichukua tena video nyingine aidha kesho au kesho kutwa, basi tutakuwa tunaongea mambo mengine kabisa. Lakini nitoe maelekezo ambayo nayatoa kwa sasa hivi, nitakuwa kila baada ya content mwishoni nitakuwa nayaeleza haya maelezo ambayo kwangu mimi yatakuwa na faida na kwenu pia yatakuwa na faida. Ukihitaji kufanya ujenzi na Mr. House Decoration, kwa wewe ambaye uko nje ya nchi, sisi sasa hivi tuna programu ambayo tuko nayo. Tuna kama kampuni tunachukua 10% ya unachokijenga kwa ajili ya usimamizi wa nyumba yako. Naona bwana, lakini kuhusiana na swala zima la mafundi na nini, unatuachia stress hiyo sisi. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya project ya milioni 10, basi sisi tutachukua 10% ambayo ni shilingi milioni 1 kwa ajili ya kusimamia zoezi lako. Alafu sisi tutabageni na mafundi, tutakuletea mafundi, tutakufanyia kila kitu ambacho wewe unakipenda kwenye nyumba yako. Tutasimamia kuhusiana na kila kitu kinachohusiana na nyumba yako. Mfano, unataka kufanya project ya milioni 5, sisi 10% tutachukua ambao ni shilingi 500,000, alafu mafundi tutabageni nao sisi. Sisi tutakachokuwa tunakifanya kwako wewe ni kukutumia risiti za vitu ambavyo tutakavyokuwa tunanunua na ushahidi wa video. Kwa mfano kama hapa tuna mteja wetu, vitu vimeshuka hivi, tumeshamtumia bwana, zimeingia bodi 10 au zimeingia bodi 5, zimeingia hivi, anaona zinashuka na zinafanya kazi. Kwa hiyo milango iko wazi kwa Watanzania ambao mko nje ya nchi, uko Uarabuni, uko China, uko Uingereza, uko US, ni wewe mwenyewe tu. Yani wakati ndio huu sasa, fanya kazi na Mr. House Decoration. Hapa ni full uaminifu, haudhurumiwi, hauibiwi, kwa sababu hii ni kampuni ambayo iko registered kabisa na BRELA. Lakini yote hayo hayana msingi kama tutakuwa hatuna imani. Sisi ni watu ambao tumejawa na imani na lengo ni win-win situation, wewe upate na sisi tupate. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.